فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya mjukuu kufanya utani na bibi yake na kumwita bibi kuwa ni mkewe, au bibi kumwita mjukuu kwamba ni mumewe, na mfano wa hayo kwa upande wa mjukuu na bibi au babu. Aljawab, al-aslu fi al-umuri allati jarat fiha al-aadatu annaha tabqa ala annaha ada. Jawabu ni kwamba asli ya mambo ambayo yamezoeleka kuwa ni ada, ni kawaida hutumika, basi mambo hayo hubakia kuwa ni ada, ni kawaida, kwa sababu ya kule kuzoeleka kutumika. Lakini juu ya hayo inatakiwa ada isiende kinyume na sheria, kwa maana na sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo si vizuri na wala haipendezi kujizoesha kutumia matamshi kama hayo baina ya babu na mjukuu wake wa kike au bibi na mjukuu wa kiume, kwa maana wajukuu na babu zao na bibi zao, kuitana mke au mke wangu, mume wangu, si vyema kufanya hivyo. Na kwa sababu jambo hili ndani ya utaratibu wa dini ya Kiislamu taban hakuna sheria ambayo inaruhusu mjukuu kumuoa bibi au babu kumuoa mtoto wa mtoto wake, kwa maana mjukuu wake. Hakuna katika sheria kitu hicho, bali hao ni katika muharramat. Hurrimat alaikum ummahatukum, wameharamishwa au imeharamishwa juu yenu mama zenu, kwa maana kuwaoa mama zetu na mama wa mama zetu na mama wa mama wa mama zetu, maana bibi zetu, kuna kuendelea mbele. Na vile vile wabanatukum, na binti zetu ameharamishwa, maana binti ameharamishwa kumuoa. Lakini vile vile binti wa binti ya mtu, maana mtu kumuoa binti wa binti yake, kwa maana mtoto wa mtoto wake wa kike au wa kiume, manake mjukuu wa mtoto wa kiume au mjukuu kwa mtoto wa kike, kwa maana mjukuu yoyote ni haramu kwa babu kumuoa. Kwa hivyo si sahihi kutumia maneno hayo katika matumizi yaliyokuwa yamezidi na kuwa ni kama vile ada iliyobakia katika hali hiyo, katika maana hiyo. Na baadhi yao bado hufungua milango mingine kabisa katika matumizi maneno hayo. Mara ngapi inatokezea sasa imefikia hatua yale majina kuitana mume na mke au mke, babu, bibi, nafikia hatua baadhi ya mambo hutokezea ambayo ni maharibiko makubwa katika jamii. Babu kamchezea mjukuu wake wa kike sehemu zake za mwili kwa kudai kwamba yule ni mke wangu, anamtania mke wangu, mke wangu. Japokuwa kinyume chake si aghlabu kutokezea sana kwamba bibi kamfanyia mjukuu wake wa kiume matendo kama hayo, mathalan kumchezea sehemu zake za ndani za siri na mfano hayo. Kwa jumla kwamba ni uzuri kuepuka zaidi matumizi hayo ili kulinda heshima ya matamshi ya kisheria, na pia vile vile ili kuepusha madhara mengine yanayotokezea baada ya kuwa watu wamezoeana kuitana mke wangu, mume wangu, wanajificha chumbani pamoja, wanalala pamoja. Hilo haliko katika njia sahihi. Kwa hivyo ilitumika zamani, wakitumia jambo jema kuendelea kutumia matamshi kama hayo, na hasa katika zama hizi ambapo imekuwa matumizi ya maneno hayo yanapelekea katika kufungua milango ya fitna baina ya hao wanaotaniana katika lugha hiyo ya mke, mume na mfano hayo. Lidhalika wajaba alhadharu au lazima alhadharu min hadha, inalazimika kutahadhari na hayo, sababu huenda yakafungua milango ya kupelekea katika maovu. Wa saddu adharai babun muqaddamun aidan.
na kufunga milango ya kufikia katika makosa ni jambo ambalo muhimu sana katika milango ya sheria.
المقام المحمود الذي وعدته. أحمدك ربي على نعمة الإيمان بك.
Wallahu ta'ala a'lam.